Hao wamesema kwamba taifa liko kwenye wakati wa kufanya maamuzi muhimu ya kitaifa baada ya msukosuko kutoka kwa vijana wa Gen Z, na ni muhimu wote kutafuta suluhu kwa tofauti zao ili kuweza kufanikisha mchakato mzima.
President wetu na deputy wake tunataka waongee na sauti moja, washughulikie maneno ya Gen Z wakiwa pamoja, ndio nchi yetu iwe pamoja. Hatutaki kusikia rais anasema hivi, deputy wake naye anasema hivi. Tunataka wasome kitabu moja, peji moja. Tunawaomba hivyo. Tunataka kumuomba Mheshimiwa Rais, hayo maombi yote ameombwa na Gen Z yaonekane yametimizwa na itimizwe haraka iwezekanavyo, ndio nchi yetu ilete utulivu na amani irudi nchini Kenya. Wametufunua macho, yale hatukuwa tunaona wamefanya tuwaone. Kwa hivyo tunawaheshimu sana. Kama tuna adhibu wale wamepewa kazi na serikali ya William Samoei Ruto na deputy wake Gachagua, tuadhibu wote wale wamechaguliwa Kenya mzima. Wizi wa ng'ombe tunataka kujulisha Kindiki na Koome. Tunaripoti kama Njuri Ncheke, ng'ombe ziliibiwa Saturday na wakarepeat yesterday, na kwa hivyo hizo ng'ombe bado haijarudi, tunataka irudi mara moja.
Naam, ni taarifa ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi, hasa kuhusiana na umoja baina ya viongozi hao na ni jinsi gani serikali itakavyoweza kusonga mbele kutokana na msukosuko ambao umezidi kushuhudiwa. Na ikumbuke kwamba siku ya leo pia kutakuwa na maandamano katikati ya jiji kuu la Nairobi. Tutakuwa tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi kuhusiana na yale ambayo yatakuwa yanajitokeza. Kwingineko ni kwamba viongozi wa chama cha ODM kaunti ya Kwale wamekashifu vikali vurugu zilizoshuhudiwa.